Kuna vitu wanawake wanafanyaga ambavyo wanaume wanaweza kavitafsiri kama vile alivyovifanya, ila wao hawamaanishi hivyo. Kwa mfano, mdada akikublock, jamani, hajamaanisha kwamba usimtafute, kamaanisha usimtafute kupitia njia za kawaida mnazotumiaga, mtafute kwa njia nyingine. Amekublock, umejaribu kutuma njiwa, umejaribu kutuma email, umejaribu kumtuma rafiki yako, umeisajili laini nyingine ukampigia? Hapana. Hivyo ndio vitu mwanamke, yaani tunapokublock haimaanishi kwamba usinipigie, usinitafute. I mean usinitafute kupitia mawasiliano tunawasiliana kawaida, nitafute, niliambia ni kwa block, ni kwa block. Jamani, sijawahi, yani sijawahi kwa mwanamke ambaye hakupendi, sio anakuchukia, akublock, anakuacha tu, anakuona. Tukikublock baba, tunategemea ni yani nikupitisha ishara kwamba ukinitafuta uone nimekasirika, ujue nimekasirika, utafute njia nyingine ya kuwasiliana na mimi. Wanaume wa Tanzania ukiwa block wanajua wao wananichukia. Jamani, hakuchukii mtu, tafuta huyo njiwa, tuma, tafuta hiyo email, nitumie mimi, nitumie marafiki zako, nitumie chochote. Jamani, mimi nimekublock tu bahati mbaya jamani.